Hujambo popote pale ulipo, ni wakati wa Pitapita za Kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwenye Pitapita kafika katika maeneo kadha wa kadha, na kama vile mimi husema ni kwamba ulimwengu huu una visanga na vimbwanga. Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, nikujuze yale ambayo niliyapata kule. Nitakuwa naanzia katika eneo la Mung'ala. Mung'ala iko kule Mayakos, yani Machakos. Mung'ala kuna jamaa mmoja aadhibiwa. Aliadhibiwa kwa nini? Kwa kutusi wakwe zake akiwa chakari. Ilikuwaje? Na kabla basi nipate kuendelea pale, hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii. Kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in. Sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, itakuwa vema tena zaidi. Naam. Na click notification bell, kuna alama kengele hapa, make sure umeclick pale na itakuwa vema. Naam. Nianzie basi eneo hili ambalo nimekujuza pale eneo la Mung'ala kule Machakos, ambapo kuna jamaa mmoja aadhibiwa. Aliadhibiwa kivipi? Naam, jombi huyo mmoja wa hapa alipokezwa kichapo na wakwe zake alipoenda nyumbani kwao usiku na kuwatupia cheche za matusi. Hey, nani anatoka kwake? Yaani huu ni ulevi ama alikuwa amepanga? Unajua kuna watu uliambiwa wanafika mahali anakuwa ashapanga njama, so anasingizia ulevi, kumbe ni njama alikuwa amepanga. Kwa hivyo jamaa akaenda kwa wakwe na akasema, akaanza kuwatusi. Naam. Yasemekana vipenyenye za mtaa zaarifu kuwa polo huyo alifika nyumbani kwake akitoka kazini na akapata mkewe alikuwa amesomba vifaa vyake vyote vya nyumba na kutoroka. Alipopata mkewe alikuwa ametoroka, alisononeka mno na akaamua kwenda kwa Mama Pima ili apate kujiliwaza na kubugia pombe. Inasemekana kwamba jamaa huyo baada ya kuwa mlevi, basi ulevi ulipomwingia kichwani, aliamua kwenda kumsaka mkewe nyumbani kwa wakwe zake. Alipofika nyumbani kwa wakwe zake, polo huyo aliwapata wakiwa wamelala na akaanza kupiga mlango mateke huku akiwasuta akidai walikuwa wamemficha mkewe. Inadaiwa majirani waliungana na wenye boma na kumtandika kama jamaa huyo hadi pombe ikamtoka, akarudi kuwa, akaomba msamaha. Jamaa alirudi kuwa soba. Zinakutoa hizo pombe zako, zinakutoaje tu kule uliko, unaenda kwa wakwe eti unaanza mmeficha bibi yangu? Kwani hao ndio walikuja kumchukua kwako? Wacha za ovyo wewe. Alishughulika na iwe funzo kwake na wenye tabia kama hizo. Yaani unaendaje tu kwa wakwe na kuanza kuwapigia kelele? Walishikana majirani, aliwaamsha, waliamka na hasira, alinyoroshwa akajua hajui. Na iwe funzo kwake na wenye tabia kama hizo. Naam. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Magarini, Magarini kule Kilifi. Watu wa Kilifi pwani kule mpo. Na Magarini polo moja akemewa kwa kunona wanawe mke wa kikonda. Ilikuwaje Victor? Naam, ilikuwa hivi. Wakazi wa kijiji hiki cha eneo la Magarini kule Kilifi walimkemea vikali jombi mmoja aliyeonekana akiendelea kunona huku mkewe na watoto wake wakizidi kukonda na njaa. Kwa mujibu wa mdokezi ni kwamba mwanamume huyo hujipikia na kujifungia ndani kula minofu, familia yake ikikaukiwa. Yaani huyu ni baba wa aina gani? Ni baba sijui ametoka wapi. Yaani huyu ni mtu umeoa mke, umepata watoto, alafu unakuja unapika chakula kwa nyumba, unawafungia nje, alafu unajifungia pale unakula unakula, hawakule hewa. Sasa kama ni hivyo, si ungeacha, ungepata hawa watoto, si ungeoa, si ungekaa tu peke yako ujilishe, uendeleze maisha yako Mbona tabia gani? Wanadamu, kuna wanadamu wengine ni wanyama tu. Mbona wanafanya hivyo? Anyway, mpaka ikabidi basi wanakijiji waingilie, wanamwambia hapana. Hii tabia unanona, watu wako na mkeo wakikonda, hatutaki. Sasa sijui atabadilisha ama nafikiriaje? Sijui, tafakari zaidi. Kitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la Ebu yangu kule Maseno, watu wa Ingo Vihiga. Sio Vihiga, anasema Vihiga kule Ingo, Ebu yangu, anasema Ebu yangu kule Maseno. Naam. Kuna lofa mmoja afukuzwa maskani ya beti kwa madai analetea wenzake nuksi. Kalameni, mkazi wa hapa, alipigwa marufuku na kwenye chumba kimoja cha kuchezea kamari baada ya kudaiwa kusababisha wenzake kupoteza nyota mchezoni. Yani kuna watu yani ukionekana hivi nyota ya watu inaenda. Surely? Okay. Kwani kuna mtu anabebea mwingine nyota? Haya, jamaa huyo alilaumiwa kwa kuwa mtu mwenye bahati mbaya kila mara anapotua maskani humo. Kuna watu ambao wanasema kwamba wakati wote huyu jamaa yupo huwa tunashindwa. Kwa hivyo huyu jamaa ni nuksi, huyu ni mkosi huyu, akafukuzwa. Kwa hivyo najiuliza tu, kuna mtu ana nyota mwingine?
Aya, semi kitu, tafakari zaidi. Naam, kinapotafakari juu ya hayo ambayo yalifanyika kule Buyangu Maseno, nikavuka mpaka Mwakirunge kule Kisauni. Naam, na kule Mwakirunge kuna semekana kuwa kuna mama mmoja, mama wa watoto wawili amezua gumzo mtaani hapa baada ya kudai kuwa amewazia kuanza michepuko kutokana na mmewe kumpuuza nyumbani. Yaani huyu mama anafika mahali anatangazia tu watu kwamba mimi pale kwa mkutano anasema mimi uaminifu huu mimi sitaendelea kuwa mwaminifu kwa ndoa yangu. Kisa na maana mzee amenipuuza, yeye anaenda kule nje. Kwa hivyo ni tit for tat. Who told you that is a fair game? Si unaharibu nyumba yako tu mwenyewe. Semi kwamba mwenzako anafanya the right thing, lakini wanasema two wrongs that does not make it right. Kwa hivyo please, haya, unapotafakari juu ya hayo ya kule eneo la Kisauni, nikafika Shibale. Shibale kwa kule Mumias, watu wa Mumias, ambapo si kuna mmoja azima mmewe kutaka kuuza mahindi ili atunze kimada. Yaani huyu ni mzee ambaye ana jamii ya kwake, ana familia ya kwake vizuri tu, alafu amefika mahali wamevuna, unajua msimu wa kuvuna, wamemaliza mambo ya kuvuna, alafu baada ya kuvuna ndio huyu anataka kwenda kuuza mahindi. Familia yake hawajui. Kwa hivyo anataka kuuza mahindi ili atunze kimada, surely. Anataka kuuza kuna watu na saa hizo familia yako wanahangaika hapa, school fees na kadhalika, alafu ndio huyo. Tabia gani hiyo? Tabia chwara hiyo, ni tabia chwara. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, achana na tabia aina hiyo. Ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM, kwa lote ambalo limekubamba zaidi pale, unaweza semezana nami pale, niambie, Victor, hii ndio imeniwahi hapa. Kwa hivyo chini hapa kuna comment section, make sure umeweka comment yako pale. Na zaidi nikumbushe kwamba iwapo basi ndio wajiunga nasi for the first time, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe. Click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama kengele kwa hapa chini, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Napomalizia kwa kusema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.